Karibuni tena katika channel yangu. Kwa leo nitaonyesheni jinsi ya kujaza nywele zako na kuzikuza kwa kutumia ndizi. Kama hapo unavyoona nimeimenya ndizi yangu, nimeikatakata. Ukishaisaga ndizi yako vizuri imelainika, utaweka kiini cha yai, alafu utachanganya. Ukishachanganya vizuri sasa tutaweka mafuta. Utaweka mafuta yote ambayo unayo, lakini mimi kwa sababu nataka lengo langu ni nywele yangu pia ijae, nitaweka castor oil, hayo mafuta ya mnyonyo, kijiko kimoja cha chakula. Alafu nitaongeza tena na kama nusu kijiko ya mafuta ya nazi, na nitanyunyuzia hayo mafuta ya mchaichai. Nitachanganya vizuri, alafu nitapaka sasa kwenye nywele yangu. Wakati unapaka usisahau, kama umevaa shati lako ambalo ni nzuri, kwa sababu huu mchanganyiko unamwagika kwenye nguo, jifunge labda jifunge kanga ama vaa nguo ambayo yani hauta mind ikichafuka. Utapaka ile sasa huo mchanganyiko wako kwenye nywele zako vizuri. Kisha imeingia vizuri yani katika nywele zako, yani imeshika vizuri. Umeona hapo imeshika vizuri, hata unaona kama nywele ina curls, alafu nywele hii haina dawa. Kwa hiyo unaona kabisa huu mchanganyiko wako unafanya kazi, kwa sababu nywele zako zimeanza kuwa defined, yani zimeanza kuwa na kama vile mawimbi mawimbi. Kwa hiyo unajua kabisa afu zimeanza kama kuvimba zenyewe na zinakuwa ni laini, kwa sababu hii ndizi inalainisha nywele. Kwa hiyo zinakuwa ni laini hivyo. Ukishamaliza kabisa kichwa kizima, utaweka sasa mfuko wako, utafunika yani. Utazifunga nywele zako na mfuko vizuri ili zipate joto na ile nanio sasa steaming yako ifanye kazi kwenye nywele. Tutasubiria kwa muda wa dakika 30. Baada ya dakika 30 ama hata 45 hata lisaa, ndio hivyo. Utaona yani kama ule weupe weupe wa ndizi umeshapotelea kwenye nywele, yani hivyo umepotelea. Umeona nywele yani zimeanza, yani zimeshalainika, zimelainika vizuri tu. Tena kusuuza. Hapo nimeshamaliza kusuuza nywele zangu. Sasa ndio hivyo naonyesha nywele, yani mawimbi yamekuja kwenye nywele, yani mawimbi yale natural, mawimbi ya nywele za asili, ile kipilipili kimekuja afu kimelainika, afu nywele imejaa yenyewe. Okay, kwa hiyo kama mnavyoona hii steaming ni nzuri, inajaza kweli nywele, inafanya nywele ziwe laini, zinakuwa na afya. Kweli ni nzuri, ni nzuri. Jaribu hata kama nywele zako zina dawa ama hazina dawa, we jaribu. Ni nzuri, ni natural, ni ndizi tu na yai na unachanganya na mafuta yako ya maji, mafuta ya mimea na Nywele zako zitakuwa nzuri. Tunakana na ukiwa unaisuuza usisahau isuze na maji ya baridi na yai weka kiini. Saa nyingine ukiweka ile yai jeupe, ile nyeupe ya yai ile ambayo ikipikwa inakuwa nyeupe, saa nyingine kama vile inaiva kwenye nywele. Kwa hiyo utakuta madude meupe meupe yatakaa kwenye nywele. Kwa hiyo eka kiini cha yai, changanya na kama una asali pia unaweza kuweka hivyo hivyo. Ni nzuri sana katika nywele zetu. Kwa asanteni sana kwa kuangalia hii video. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Tuonane katika video yangu nyingine. Bye.